Tumemfuata fundi mwingine kama unavyoweza kuona anaendelea na shughuli zake. Tunaona anageuza matofali. Fundi, habari yako?
Salama tu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Alidi Abdalla na Solo Liganja.
We ni fundi hapa?
Mimi ni fundi hapa.
Uko katika upande gani? Sasa maana nimekukuta hapa unageuza geuza tofali. Kwanza tuanzie hapa. Hii kugeuza tofali ina maana gani au inasababisha tofali liwe kwa namna gani yani?
Kugeuza tofali ili tupate kumwagia maji, tutoe vibao hivi na tuendelee kupiga matofali mengine. Kwa hiyo tunapofanya hivi tunasababisha kuwa matofali yawe imara zaidi na tufanye mambo mengine.
Kwa hiyo tofali likishafyatuliwa pale linachukua siku ngapi kugeuzwa hivi?
Kwa sisi kutokana na ratio yetu tunayotumia, tukipiga leo basi kesho tunageuza, kutokana ina maana inakuwa masaa 12 mtofali huwa tunageuza na tunapiga mengine.
Kwa hapa kabla ya kumwagiwa maji au tayari yashamwagiwa maji?
Haya, kabla kumwagia maji kwanza tunageuza, alafu ndo tunaendelea kumwagia maji.
Okay, poa. Sawa, tumeweza kuona na tumesikia ni kwa namna gani tofali kuna umuhimu gani wa kulipindua hivi kabla ya kulimwagia maji baada ya kutoka pale kufyatuliwa. Tunaenda sasa kuzungumza na fundi mwingine swala zima la matofali kumwagiliwa maji. Sawa, tumeangalia hatua ambazo zimefanywa baada ya matofali kufyatuliwa. Tumeona tofali zinageuzwa, lakini hapa tuko katika hatua nyingine ambazo tofali zinamwagiwa maji na niko na fundi wangu hapa. Fundi, mambo vipi?
Safi, habari ya kazi.
Safi. Wanakuta fundi nani?
Naitwa fundi Huenda hapa.
Hizi tofali zina siku ya ngapi hapa mpaka zinamwagiwa maji?
Hizi zikishapigwa tu kama jana yake, basi kesho yake abidi zianze zoezi la kuzimwagia maji.
Inakuwaje kama ukianza kumwagia maji labda siku ya kwanza tu zimetoka kufyatuliwa?
Hapana, zinakuwa bado hazijaimarika sawa sawa. Kwa hiyo ukizimwagia maji siku ile ile unaweza ukazimong'onyoa zile.
Kwa hiyo inachukua siku ngapi kumwagilia matofali maji mpaka nyumba ije kujengwa?
Ndani ya siku 3 tu hizi zinakula maji asubuhi na jioni, ndani ya siku 3 zinakuwa tayari zinakata maji.
Kwa hiyo inakuwaje labda pengine umetoka tu kufyatua tofali hujazimwagia maji umekaa nazo wiki afu baadaye ukaenda kujenga?
Unaweza hiyo utakuwa una force, lakini zitakuwa hazina ubora sawa sawa. Hazina ubora ile kivile. Ili ziwe na ubora hizi lazima utoke kuzipiga, lazima zile maji kwanza.
Asante sana fundi.
Haya, shukrani.
Sawa, tumetoka kumsikiliza fundi hapo kuhusu umuhimu wa kumwagilia maji. Kama unavyoweza kuona tumemaliza hivyo na fundi, lakini niko na meneja wangu ambaye sasa hapa tutamaliza naye. Meneja, neno la mwisho kwa watazamaji ama wanao ambao wanakufuatilia.
Ya kwanza napenda kuwakaribisha wateja wetu wote wanaopatikana Vikindu na maeneo mengine ya jirani.
Ndio.
Kwa location tunapatikana Vikindu, Kazole, Magenge Mapya.
Ndio.
Ofisi inaitwa Mahenge Building Material. Ukifika Vikindu Kazole unafika Mahenge Building Material. Pia hatujaishia kwenye tofali, pia tuna vifaa vya ujenzi ikiwemo nondo, simenti na vifaa vingine kwa mfano vya maji na umeme. Kwa hivyo unaweza ukaanza kujenga na sisi kuanzia nyumba mpaka unamaliza finishing. Karibuni sana wateja wote mnaopatikana Vikindu na maeneo mengine ya jirani.
Namba za simu.
Kwa namba za simu unaweza kutupata kwa namba 0766660614. Karibuni sana Mahenge Building Material.
Sawa, asante sana. Kama ambavyo umeweza kuona tumezunguka katika kiwanda hiki, tumeona vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika hapa. Mimi nikukumbushe tu ama nikuambie fursa kwako wewe ambaye una kampuni yako, una kiwanda chako ambacho unatamani kazi zako zionekane. Basi Chakusaga TV tuko hapa kwa ajili ya wewe kuonekana, au sio bwana? Tutafute katika mitandao yetu ya kijamii kote huko tunatumia Chakusaga, na hapa YouTube kama bado hujagusa neno subscribe, gusa hapo ili uweze kuwa mwanafamilia yetu mwenye kupata vipindi vyetu mbalimbali. Mimi naitwa Yashkim, nyuma ya kamera ni Sajman, na hii ni Chakusaga TV. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Bye bye.